Hawawezi kutushtua kwa aina mpira wanaocheza, quality walionayo ni quality ndogo sana. Kwa hiyo mimi naamini football ambayo watu imewatoa kuja kuwatizama ndio ile ambayo watoto wameridhia kwamba timu bado ni dhaifu.
Safu ya ushambuliaji ya Simba Sports umeitazama kwa jicho lipi? Nini unakiona, nini unakitarajia kwa msimu huu ambao leo wameanza kuichanga karata yao ya kwanza?
Ipo mashineni.
Ile safu inabidi irudishwe tena mashineni, kasagwe tena ikobolewe. Shekhe, ile pale bado.
Hamna kitu.
Mimi nakwambia tena, nimemwona Mukwala anavyocheza, mzito, hakuna cha maana uwanjani anachokifanya.
Anawatisha watu.
Nimemwona huyo Mashaka Mashaka, pamoja na kwamba kascore, lakini hakuwa na mchezo mzuri kiwanjani, yani kwa maana kwamba kwenye pasi, kwenye mikimbio, kufanya nini, hakuwa na kiwango kizuri. Kwangu mimi naamini kwa sababu wameshinda, wanaweza kawa wamepata furaha ya ushindi, lakini kwa maana ya football nzuri ambayo mpinzani amekuja kupaki basi, unawezaje kumfungua kwenye njia za mipira? Kidogo alivyokuja kuingia Awesu Awesu, tulikuwa tunaona kidogo kana kuna nuru, lakini sasa Awesu Awesu wa mwaka huu sio wa miaka 15 iliyopita. Yani huyu ndio maji ya jioni. Ni kama vile Young Africans tuliwahi kumsajili Haruna Moshi Boban.
Bobani Haruna Moshi.
Asante sana mdogo wangu huko humo humo. Yani Haruna Moshi Boban pamoja na kwamba alikuwa na quality kubwa, lakini kwa kipindi ambacho alikuja kuingia Yanga tulikuwa tumechelewa kupata kiwango chake kilicho bora. Kwa hiyo naamini bado mpinzani wetu huyu ni dhaifu sana. Mimi huwezi amini lile lango la KMC, narudia tena nakwambia lile goli limewekwa nyavu kubwa sana, mpira usivuke.
Mpira umevuka.
Lakini mpira imetoka hapa inaenda kupiga matrafiki, imetoka imeenda mpaka sokoni, imepasua magari barabarani, yote haya Mukwala na wenzake.
Pasua rinji.
Yaani mipira inavuka mpaka nje ya uwanja. Sasa mpira gani?
Kwako Fumau, wewe ni mtaalamu wa kughani mashairi, hem tupe la leo liko vipi?
Godi ya kuimba mashairi
Wape vionjo watu.
Wape shairi bovu bovu la kuwaponda.
Wape shairi kidogo.
Wape shairi bovu
alipo
Wape shairi kidogo.
la.
kaka, sio kuimba mashairi.
Lakini kweli matumizi mabaya ya mashairi.
Lazima tuheshimu mipaka. Matumizi mabaya sauti, mdomo. Hata kupondwa hawafai.
Tupe shairi ghani kidogo shairi, hem tupe freestyle.
Kaka na asana gani? Debora haiji.
Bana hawaingii kwenye mfumo.
Haiji brother. Haingii kwenye mfumo.
Alipandi.
Majina yao hayaingii kwenye
Debora ana mashaka.
mashaka mashaka.
Akatishwa na Mkwala. Kaka alimbiki vina vikai.
Abipandi.
Hawana vina.
Nakwambia.
Shairi lao halina vina. Watafute mwana shairi wenzao.